Hello watu wangu, karibu kwenye channel ya KE.com, ni boy wenu Angela Brian hapa. Leo pia niko peke yangu. Last time kuna video nilifanya nilikuwa solo hapo, ilikuwa about mambo na simu tukae rada. Pia leo nimekuja tuchanuane as usual. Kuna venye nimeona hiyo watu wamechangamkia, imebidi nikuje na another way. Na venye nilisema kama kuna njia pia wewe unajua ya hawa makoni wanatumia hizi tactics, unaweza ni DM, unaweza niandikia kwa social media pale na kuja na share pia. So kuna njia ingine, usipokuwa rada utapoteza simu yako. Na hii pia I almost lost my phone through the same way. Lakini kuna venye mimi nilijanjaruka na yangu haikuenda. So ningetaka kushow anyone else labda anaweza jipata ako kwa situation kama hiyo, na ukiwa rada ama ukielewa hii njia pia labda simu yako haitatembea, haitapata miguu. Ushangae simu yako imeenda wapi na umekuwa tu nayo vizuri. So kuna hii tactic ingine unapatanga, labda uko kwa stage ama uko pahali venye huwa tunangojea magari kama kawaida, si unaelewa Kenya unaweza kuwa tu unaenda place unaenda, alafu gari ikupate kwa njia, uboard ndo uelekee ama uingie. Hapana, most of the time si kwa stage, ni hizi zenye huwa unasimama pahali umengoja gari inapita. So kuna tactic ingine, driver na donda wake hapo wanakuanga wamesha kupigia hesabu. Wewe uko innocent hapo, labda umetegea tu gari hapo uelekee kwenye unataka, kumbe watu wamekupangia. So mi nikawa nimesimama tu nimengojea gari pahali nataka kuishia, place different hivi. Saa Nissan ikakuja hapo kidogo kidogo, ikabidi nimeingia haraka haraka, speed speed hivyo kuingia, na nikaingia kwa dereva, kwa driver. Na most of the time mimi huwa siingia hapo kwa driver. Lakini hii siku kuna venye pia nilijikuta tu nimeingia hapo kwa driver. Kumbe ilikuwa Anyway, so after nimeingia saa nimeketi na immediately kuketi, sasa ujue saa nimeingia kwa gari hivi. Saa wakati nimeketi, kuna venye hii mlango ya driver haikuwa inafungika vizuri. So nikawa na concentrate na hii mlango, najaribu kuifunga, kuigongesha hivi, haifungiki. So ikabidi sasa donda anisaidie. Akiwa kwa hii kiti ya kwanza, si unaelewa wakiwa wameketi kiti ile ya kwanza ya nyuma yenye abiria huketi, wakiwa hapo huwa wanaweza fungua dirisha hivi na wafikie hii mlango ya driver. So ikawa huyu driver anajaribu kunisaidia kuifunga hivi, kui bang. Naibang, naibang mara kaa tano mi haifungiki. Akaniambia hebu shika vizuri, nikaishikilia. Alafu tukaigongesha, tunagongesha, tunagongesha mara kadhaa until sasa ikafungika. Fine. O, kukawa kuko na kamshipi kalikuwa kumbe pia hakajaingia vizuri. Akaniambia tukaingiza vizuri vizuri hapo hivyo. Alafu sasa tukakagongesha vizuri tena. Hiyo mlango ikafungika. Unaona? So after imefungika, sasa tumeenda sasa safari sasa ikabidi sasa tunaenda pahali tunateremka hivi sasa kwa mteremko. Gari imeteremka kidogo nikasikia gari imesimamishwa. Sasa wakati imesimamishwa, okay, unajua mimi sasa sikujua. Sasa ikabidi nimetulia tu zangu nisikie wanasema nini labda ama nini imehappen. Kidogo kidogo driver akaniambia, driver akaniangalia akaniambia umeangusha phone. So mi nikashtuka. Unajua kitu ya kwanza ukiambiwa umepoteza phone. In short aliniuliza, ni wewe umeangusha hiyo simu? Oh, so nikashangaa, nikajiangalia kwa mfuko. Ai, kujiguza nikajisikia sina phone manze. Na driver, so gari imesimama. Na imesimama pahali kwa mteremko, unaona? So akaniambia ni wewe umeangusha hiyo phone? Hey, kujiangalia hivi kushtuka maana nikashindwa, hey, kwani phone yangu imeenda wapi? But akili ikaniambia haraka, hapana. Simu penye nilikuwa nimeiweka haiwezi kuwa imeanguka. Hiyo mfuko ilikuwa kwa jeans, venye mnaelewa. Mifuko ya jeans hakuna venye, si ati nilikuwa nimekaweka kamehang. Ni venye nilikuwa tu nimeiweka poa, ni akili ikaniambia haraka, hapana. Hiyo phone haiwezi kuwa imeanguka. So nikawauliza, like sasa kulikuwa na jamaa ako next kwangu. Nikamwambia wewe umeiona? Akaniambia hapana. Venye aliniambia hajaiona, nikauliza driver na hebu nisaidie na simu yako. Unaona? So venye nilimwambia nisaidie na simu yako, akaniambia hey, tuko pahali pabaya, hebu fanya haraka, angalia kama ni yenye umeangusha hapo nyuma.
So kitu ikaniambia hapana, na wakafungua saa mlango, unaona wakati juu, wakati walisimamisha tu gari hivi akaniuliza, "Ni umeangusha hiyo phone?" Walikuwa washafungua hiyo mlango ya driver penye saa nimeketi. Such that nikipanic ile mara moja ile za sina nishuke nikaangalie. So mimi sikutoka. Unaona? Hiyo ndo kitu iliniokoa, sikutoka kwanza. Ndo mi kitu ikaniambia hiyo phone hapana, haijaanguka. Lakini alafu ni driver ameniambia. So mi nikamuomba simu yake, hebu nisaidie na simu yako kidogo. Akawa hataki kunisaidia. Nikauliza huyu jamaa tuko next, niko zile za hebu nisaidie na yako kidogo. Pia yeye akawa na slack slack kidogo, unaona? Sasa niko zile za ai, kumeendaje? So ama jamaa nikawaambia, nikawarudia tena nikamwambia nisaidie, hebu nisaidie nipige nione kama itaring. Hawa wasee wakaona ni kama niko na ngori fulani hapo. Uzuri nikaona kuna best, si best, jamaa fulani tu hapo anapita. Nikajaribu kucapture attention yake. So kitu nilifanya niko zile za oya bro, hebu kuja kiasi, hebu nisaidie na simu yako kidogo. Unaona? Juu ilikuwa ni mambo inafanyika haraka haraka, hata hazikuwa zimeisha, hata dakika moja haikuwa imeisha juu venye tuliingia kwa gari, saa venye tumeteremka tu kidogo like 30 seconds, hiyo gari saa ilisimama, unaona? So nikaita huyu jamaa nikamwambia, haya, hebu nisaidie na simu yako kidogo. Saa venye waliona naita huyu msee, wakaona ni kama na waseti. Unajua mwizi hatakangi uinterfere na hesabu yake, anatakanga anafanya vitu faster faster. So venye waliona na include mtu wa kando kwa hii mambo, ilibidi saa huyo driver akaniambia, ama ndio hiyo umeangusha hapo. Saa venye mimi nilifanya hivi, huyu jamaa alikuwa next hapa kando, nyuma ya mfuko, kwa mfuko ya nyuma hapa kando, hapo ndo simu ilikuwa. Nikajiuliza, ai, aje na hii simu ilikuwa kwa mfuko yangu vizuri, saa hii tena imekuwa huku nyuma. Kabidi sasa wamenipatia. Sasa venye nilisema hao ndo hii, sasa ndo ule driver naye akajama kwa zile za wewe unataka kutuharibia jina, hebu toka nini. Sasa mimi venye nilistep chini hivi kidogo, akaniita hapo sijui mbwa mbili, nami kabla ni respond yangu, gari niliona huko mbali imesonga. So after wameenda ndo nikakumbuka, unaona hii mlango wakati nilikuwa nagongesha hivi, kumbe donda, yani tout alikuwa na yeye ndo alikuwa anafungua na nje. Unaona wakati venye huwa unafungua mlango wa gari hivi, kuna venye huwa unainua kidogo. So mimi tukigongesha hivi, anafungua, anailegeza kidogo, so haifungiki. Sasa mimi nashindwa mbona hii unaibang akifungua, unabang akifungua hivyo. Kumbe naye akifungua hivi, unajua umeconcentrate mind yako yote iko kwa hii mlango. Huyu jamaa ako hapa katikati anakupickpocket hiyo simu. Unaona? Sasa wewe juu uko hapo hivyo sasa, alafu mara mingi hautaenda direct kwa hiyo simu sasa uangalie. Unajua most of the time watu hupenda, huwezi kaa dakika 2 kama hujaguza simu. So kwa hizo seconds unajua sasa juu saa ukifunga utarelax kidogo uende. So kwa hizo hesabu anakuwa umekupigia haraka haraka. So kabla wewe ukifunga hivi unaambiwa imepotea. Ukiambiwa umeangusha hapo chini, ukitoka tu hivyo then hiyo gari inasonga. Hautaiona tena. Sasa hiyo siku karibu simu yangu iende hiyo design. Lakini nami nikawa niko mjanja kuwaliko, hivyo ndo haikuenda. Na hata sikuwa nimeishi na hiyo simu, ilikuwa tu miezi 3 na nimestruggle kuibuy manze. So ukipatana na hiyo design, mtu anakuambia ukiwa kwa mat, hata ukiwa kwa, si lazima uwe hapo kwa driver. Unaweza kuwa tena umeambiwa ukae hii kiti ya mbele labda. Pahali popote unaambiwa ufunge mlango. Hiyo ndo inakuanga trick ya kwanza. Unaambiwa funga hii mlango. Sasa wewe concentrate na mlango, alafu unaambiwa umeangusha phone. Sasa wewe utachanganyikiwa utoke zile za wapi wapi, unaambiwa hapo nyuma. Gari ina accelerate manze, inasonga. Wewe hivyo ndo unapoteza simu. Kwa hivyo tuwe rada. Tusipoteze simu zetu manze. Tunajua pia hata kama labda kuna mtu anaweza kununua venye anataka, lakini kupoteza kitu yako bado huwa inauma. So tukae rada as usual manze, hapa ni kuchanuana. Another way of conmanship. Ka una irada unaweza nichapia, unaweza ni DM, alafu nitakuja kushare hapa na wase wengine. Kwa hivyo tukae rada, au sio? Next time I'm out.